Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ninawakaribisha ikiwa ni siku njema, siku ya Alhamisi, kwenye kipindi chetu cha mjadala wetu wa majibu ya maisha, mada yetu ikiwa ni vifungo vya kiroho katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu nipende kumkaribisha mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Lakini kabla ya yote nipo na mama yetu, mama wa Nabii wa Ishara Tanzania, tukiwa pamoja mahali hapa kwa ajili ya mada hii ya leo. Nimwalike na yeye aweze kukusalimia.
Shalom, nawapenda wote.
Amina. Karibu baba yetu Nabii wa Ishara Tanzania katika kipindi chetu cha leo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Barikiwe sana.
Amina. Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha kwenye kipindi chetu siku ya leo, na tuko live katika mtandao wetu wa Facebook pia na YouTube tunakwaga live, lakini bila kusahau mawasiliano yetu, unaweza kupiga simu kupitia namba ya 06 0715 64 51 50. Nairudia tena mara ya pili 0715 64 51 50. Tuko Mbezi kwa Hakimu. Ukiwa unatokea mjini, panda magari ya kuja Mbezi mwisho, Mbezi ya Kimara, na ukishuka pale kuna stendi ya chini, stendi ya daladala ambazo zinaenda Segerea. Unaweza ukachukua bajaji za mwanzoni pale ambazo zinakuja Maramba, wanakushusha kituo kwa Hakimu. Pale pale utaona bango letu ambalo litakuelekeza kufika katika kanisa letu la Lango la Baraka kwa Hakimu. Kwa hiyo nikualike tuweze kushirikiana pamoja katika mada hii ya siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania kwa ajili ya mada hii ya leo, majibu ya maisha, mada yetu ikiwa ni vifungo vya kiroho katika mafanikio, tukiwa tunaingia sehemu ya pili.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku iliyopita tulikuwa kipengele tumeangalia vipengele viwili, cha kwanza na cha pili. Leo tutaendelea na kipengele chetu cha tatu na cha nne, na unaweza kumkumbusha mtazamaji kipengele cha kwanza na cha pili kilikuwa kinasemaje, na tuweze kuendelea na kipengele cha tatu na cha nne. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu katika jina la Yesu Kristo, na nawakaribisha katika Nabii wa Ishara Online Live ambayo unaletewa siku ya leo moja kwa moja kutoka kwenye moja ya ofisi zetu hapa Mbezi, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana kutoka mikoa mbalimbali. Nisisahau kwanza kuwabariki wote mnaoendelea kumtolea Mungu zaka katika madhabahu hii kunapoelekea mwisho wa mwezi, tayari kwa ajili ya maombi ya kubariki mwezi wa 12. Mbarikiwe sana watu wapya ambao na nyinyi mmejiunga pia kwa ajili ya kufanya hivyo. Hata na leo nimepokea mtu mwingine mpya ambaye ameona atumie madhabahu hii kwa ajili ya kuweka sadaka zake na kupata maelekezo ya Mungu. Bwana awabariki sana ambao mnamheshimu Mungu kupitia zaka na sadaka zenu na kupitia madhabahu hii. Nilete tu kwa ufupi, leo ni part 2 ya vifungo vya kiroho vya kwenye maisha ya watu na jinsi ya kufunguliwa. Leo tutakuwa na sehemu kama, nadhani tukifanikiwa tutakuwa mpaka sehemu ya mwisho ya 5 ambayo inasema jinsi gani mtu anaweza akafunguliwa. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo aliyoisoma hapo ya pili na ya tatu, amini ya tatu na nne, kisha ya tano itakuwa ni jinsi ya kufunguliwa. Atatukumbusha mtangazaji wa zamu mwishoni kabisa kwamba mtu anafanyaje ili afunguliwe kutoka kwenye matatizo mbalimbali. Kwa kukumbusha wewe ambao kufuatilia, tulikuwa na mada vifungo ni nini? Vifungo ni hali ya maisha yasiyofaa na yanayomzuia mtu kufanikiwa katika eneo moja ama yote ya maisha yake. Hiyo ilikuwa kipengele cha kwanza.
Tukafafanua kwa kiasi kikubwa kabisa kwamba watu wamefungwa katika maeneo mbalimbali. Wengine kwenye ndoa hawaolewi, wengine wameolewa hawazai, wengine kwenye kazi wamemaliza vyuo hawapati kazi, wengine hata kusoma masomo tu kufikia masomo ya juu hiyo familia haisomaji. Wengine ni kwamba akitaka kufanikiwa kujenga hawajengi, kuanzia wazazi mpaka watoto hawafaniki kujenga. Yaani vifungo viko aina mbalimbali. Wengine wanaishia njiani, wengine wana kazi ya kudhulumiwa, wengine wana vifungo vya madeni, wengine ni kwamba yani vifungo ni hali, wengine mapepo kabisa, wengine yani ni vifungo vya kusababisha wao wasiweze kutoka katika hatua walionayo kwenda hatua nyingine. Yaani kuna vitu tu vinawazuia. Sehemu ya pili tujifunza nini kinasababisha vifungo. Tukasema visababisho vya vifungo ni kipengele cha kwanza, tukasema mtu kutojua ukweli huwa ni ndio kufuli kubwa kabisa. Yaani mtu kutokujua ukweli manake ujinga ndani ya mtu ambao hajui haki zake za maisha. Hii mara nyingi huwa inaondolewa na elimu ama mafunzo mbalimbali. Ndio maana hata uombewe vipi, upakwe mafuta vipi, kama unachotafuta ni hela, hujapata mafunzo ya jinsi ya kutafuta hela, hata uombewe vipi, unabaki na matatizo ya pesa na madeni mpaka siku kutana na mwalimu kama nabii wa ishara akufundishe kwamba kupata pesa hakutokani na mafuta na maji. Mapepo ndio yanatoka kwa maombi. Lakini kutafuta ile pesa ikujie, hakuna maombi ya kuleta pesa ije, haipo. Ila mbinu za kutafuta pesa ndio zipo, unafundishwa. Na wengi waliokaa kwenye ujinga huo mpaka leo ni kwamba wafanikiwi. Wana maandamano kwenye makanisa na hawajafanikiwa. Tulizungumzia hivyo kwamba kila siku anashinda kwa makanisani, miaka inakatika, ni mwaka wa 5 wa 10, hana mabadiliko yoyote. Tena wengine wanaweza akaenda kanisani akiwa na hali nzuri nzuri, akafika kanisa ambalo halina mafundisho. Tulizungumza hicho kitu, halina mafundisho yanayobezi kwenye eneo mawili, maeneo ya kiroho na maeneo ya maisha. Kwa sababu nilisema Yesu anashughulika na masuala yote, hakushughulika na injili ya wokovu tu, alishughulika na injili ya wokovu na injili ya maisha. Na nilitoa mfano mliofuatilia, nikasema Yesu alihubiri injili, Yesu aliombea watu, Yesu alifundisha watu kufanya biashara. Akasema hivi, uzeni mlivyo navyo, kwenye sura ya 12 ya Luka, ili mje mtoe sadaka. Neno uza kwenye Kiingereza nasema sell. Mtu anapokuwa na sell anauza, maana yake anafanya nini? Biashara. Sasa maandiko yanatakaga kutafsiriwa. Watu wanafikiri uzeni ulivyo navyo mtoe sadaka, walifikiri uza vyote. Pala pajaandikwa uza vyote, pameandikwa tu uzeni, yani maana yake fanyeni biashara, pateni pesa, mje mtoe sadaka. Kwa lugha ya zamani, uzeni mlivyo navyo maana yake ni hivi, kama wewe, maana yake zamani ilikuwa unabadilishana. Kama wewe una ngano, mpatie mtu ambaye ana pesa, upate pesa ya kupeleka kwenye sadaka, maana kule kwenye sadaka hekaluni hakuwezi kujaa magunia ya ngano. Peleka pesa, yani uzeni, neno uza kwa tafsiri watu wasiojua neno kuuza maana yake nini, au kufanya biashara. Neno kufanya biashara ama kuuza maana yake kubadilishana. Kuanzia leo mfahamu hivyo. Yaani neno hili, neno kuuza lilipatikana kwa maana kubadilishana. Badilishana na watu hicho ulicho nacho ili upate kitu ambacho hakitakuwa mzigo ukitoa. Kwa mfano, wewe unataka utoe labda kanisani upeleke sadaka ya magunia 10. Sasa na mwingine magunia 10, mkiwa watumia humo ndani tutakutageuka ghala. Lakini mkiuza mkaleta hela, si zinakuwa kidogo tu zinashikwa, zinaweza kushikwa tu. Maana ya kuuza ni, nikasema Yesu alidili na mambo ya mwilini na rohoni, hakudili na mwilini tu. Kanisa lisilofundisha mambo ya mwilini linawatia watu kwenye kifungo kwa sababu ya mwilini, manake mafanikio. Na watu wamepofushwa na kutiwa ujinga ya kwamba eti injili ya mafanikio ni ya shetani. Yaani utafikiri Yesu alileta tusifanikiwe, kana kwamba Yesu alihubiri tusifanikiwe. Ni ujinga mkubwa. Injili ya mafanikio ndiyo injili ya Mungu. Mungu anataka tufanikiwe. Imeandikwa katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Kama alikuwa hataki watu wafanikiwe, kwa nini anasema mtakapofanikiwa?
Na wakati neno la Mungu ni Injili. Tunaelewana? Kwa hiyo nilisema hamna kitu kibaya kama mtu kutiwa ujinga kichwani. Yaani mtu akifundishwa ujinga, yaani ndio kifungo kikubwa, kwa sababu hata kitu ambacho Mungu kasema yeye atasema a, hajasema. Kwa nini? Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema ni vizuri watu wapate elimu sahihi. Ni vizuri watu wapate makanisa sahihi yanayofundisha mambo ya kweli ya kumfanya mtu apone kiroho na apone kwenye mwili. Maana hatari ya kutokupona kwenye mwili, anaweza pia akafa kiroho. Hebu fikiria, mdada hajaolewa, alafu ana maisha magumu, na kanisa haliwezi kumpa hela kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamna anayeweza kumpa hela kila mwezi mdada. Atafanya nini kama atafanya uzinzi ili apate hela? Lakini kama ana hela, si anaweza kapambana na dhambi yake hiyo mpaka atakapoolewa. Yaani mimi nimechunguza, kuna wengine wanaingia kwenye uzinzi kwa sababu ya kutafuta hela, wala sio kwa sababu ya kutaka mume. Hali ngumu, mtu anapigika, wengine hawana baba wala mama. Nimekutana na watu wa namna hiyo, hana msaada, hakuna mtu aliyejitolea kumsaidia. Anafanya nini? Kwa hiyo kuto kufanikiwa kunamrudisha mtu dhambini. Lakini pia nilitoa mfano Musa alipotuma akawatoa Israeli, kwa nini asingewacha Misri? Kwa nini aliwaambia tokeni huko mwende kwenye nchi ya maziwa na asali? Kwa nini asingewaambiwa twendeni huko Makanaani ili muende mkaniabudu na kusali? Kwa nini akawaahidi twendeni mkafanikiwe? Kwa nini aliwaambia twendeni mkafanikiwe? Unajua ujinga wa kutokuwa na injili ya kweli ndio unaoua watu, ndio unaofanya watu waandamane kwenye mafuta, chumvi na maji, wanaacha kujifunza kinachowafanya wasifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema mtu kuto kujua haki zake nayo ni dhambi, yaani ni kifungo. Kwa sababu usipojua haki zako utafanya mambo yasiyo sawa. Na ukifanya mambo, tumeona watu wengine mpaka watumishi kwa kuto kujua haki zake na mipaka, kwa sababu sijui kafundishwa na nani, anaamua kulopoka na kusema kila kitu. Hatusemi kila kitu, tunasema kinachofaa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tumeona kuna watu ni watumishi kabisa na wanatumia Biblia kwa kusema maneno ya hovyo na kuropoka kwao wameweza kutia hatia na kufungwa. Sio, naelewa vizuri? Ukiwauliza nakwambia ni kwa sababu nilikuwa nasema habari njema, habari za Yesu. Sio kweli. Kama ulihubiri watu waokoke bila kuwatusi, bila kuwakashifu, usingefunguliwa mashtaka na wala usingefungwa. Kwa vifungo vyote vinasababishwa na ujinga wa watu wenyewe wa Mungu ama wasio wa Mungu, kwa sababu hawajui vifungo ni nini. Vifungo ni kutokujua, vifungo ni ujinga, vifungo ni kutokutaka kujua. Hivyo kama mtu hataki kujua, yuko kwenye vifungo. Na vifungo kawaida yake dalili zake zinajulikana, nitazisema kwenye kipindi hicho huko. Nikasema pia kwenye habari ya nini? Nilizungumza habari ya hofu, kwamba hofu ni kifungo pia, ambayo ni uoga. Tena ina adhabu, imeandikwa katika kitabu cha waraka ya kwanza Yohana sura 4 mstari wa 18. Na ina maana ukiwa uogopi ndio ina maana utukane watu. Hekima nayo ni neema. Ukikosa hekima, ukiwa mjinga, utatukana watu na watakufunga, utapata kifungo kwa sababu ya ujinga wako. Umekosa nini? Umekosa hekima, umekosa kujua, umekosa ukweli. Nimesema kiburi pia ni kifungo. Kiburi kazi yake ni kumzuia mtu asiweze kuonyeshwa njia. Yaani kiburi mfano wake ni mtu anasafiri kwenda sehemu asiyojua, alafu kwa vile ametoka kwao anajifanya anajua, hataki kuelekezwa na mtu. Huyo atapotea tu. Yaani nimetoa maana hiyo ili muweze kujua kiburi msingi wake mkubwa ni mtu kujifanya anajua, hataki kuelekezwa, hataki kuambiwa. Mtu wa namna hiyo lazima mabaya yampate kwa mujibu wa Biblia. Tena hakuna dhambi mbaya kubwa kama ya kiburi, kwa sababu kiburi kinafanya mtu hata asisikilize mausia ya Mungu. Si unaelewa vizuri? Mtu mzinzi akiwa hana kiburi atatubia uzinzi wake kwa sababu hana kiburi. Ogopa mtu wa kiburi anakufa vibaya. Yaani kiburi imeandikwa kiburi ni sawa na dhambi ya uchawi. Kama mlisoma Biblia ikasema yani kiburi ni sawa na dhambi ya uchawi.
Kwa sababu inakuzuia wewe usikubali kufundishwa, usikubali kuelekezwa, usikubali kuonywa, usikubali chochote. Yaani kile unachoelekezwa wewe unasema unajua. Ni kifungo kikubwa sana. Kwa hiyo tukasema kutokujua kweli ni kifungo, woga ni kifungo, kiburi ni kifungo. Maona? Na tukasema viburi viko aina nyingi. Kuna viburi vya mali, viburi vya pesa, kiburi cha kujifanya tu unajua sana, kiburi cha elimu. Yaani wewe ukijifanya unajua tu chochote ama ukajifanya wewe huhitaji watu wengine wakusaidie, utakwenda kuanguka tu siku moja. Utapigwa chini tu siku moja. Kwa sababu mimi mwenyewe pamoja na ujuzi wangu wote wa kujua mengi, bado naamini kwamba siwezi kuyajua yote. Yaani yote siyajui. Jambo kwanza, unakuta kuna watu unaongea nao, mtu anaongea na wewe unamwambia mpaka anasema nasikia kutetemeka. Mwingine nimeongea naye juzi hapa. Anasema baba, yani majibu unayonipa mpaka ninatetemeka hapa. Kwa sababu ni kweli kabisa, kweli nimefungwa kwa ajili ya hiyo. Hii kifungo hiki cha kinachosababishwa na kiburi, unaweza ukasoma kitabu cha Zaburi 59:12. Na nikasema mikataba, yani mapatano ya. Yaani unaenda mahali wewe una uwezo wa kulipa, alafu unajifanya unaandikisha mkataba wa kukopa kitu ambacho huwezi kulipa. Sasa ule mkataba lazima utakushughulikia ili ulipe. Naona? Ama ahadi, umeahidi madhabahuni alafu kutoa, lazima upate kifungo cha kiroho ambacho kitaharibu mambo yako ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona? Kuja namba 5 nikasema eneo unaloishi ni kifungo. Nikatoa mfano, Mungu kwa nini asiwaache Israeli Misri? Si angewaacha? Lilikuwa na lenyewe ni kifungo. Akawatoa akawapeleka wapi? Kanaani. Mungu aliangalia kabisa location ambayo these people watakwenda kulocate na maisha yao yatabadilika hapo. Mtu anaweza akakaa mahali kwenye nyumba, kumbe ile nyumba ina maroho. Mtu anaweza akakaa mtaa, kumbe mtaa huo una maroho yake yakamzuia kutokana na alivyoitwa. Nikasema mtu anaweza akaitwa wito fulani, lakini wito wake akawa mahali ambapo sio sahihi. Hawezi hata siku moja kuendelea huyo, hawezi kufanikiwa. Wewe fikiria umeitwa wito mkubwa sana, sawa? Yaani umeitwa wewe, Mungu amekupa uwezo mkubwa wa uponyaji na matendo ya miujiza, sawa?
Amen.
Kama unafikiri kwamba eneo sio kifungo, alafu funga safari, nenda mbuga za wanyama, katafute sehemu katikati pale, uanze kuhubiri injili kule mbuga za wanyama, uone kama kuna mtu atakuja. Nenda kapewa ile eneo, kakae hapo, uone kama kuna mtu atasubutu kuja kirahisi huko kwenye mbuga za wanyama, eti kwa sababu ya uponyaji wako. Watu wataona ni hatari kule uliko. Kwa mazingira ni lazima yahusike katika ukombozi wa mtu, kumtoa katika vifungo. Hayo kwa kifupi ndiyo yalikuwa mambo ya kipindi kilichopita.
Amen.
Kwa wale ambao hawakukielewa vizuri kile kipindi,
Amen.
nadhani tunaweza tukaendelea kipindi kinachofuata, hii inayofuata.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukapiga simu namba 0715 64 51 50 kwa ajili ya kuuliza maswali, na pia unaweza ukatuma SMS ujumbe kwa njia zetu za mitandao na utaweza kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuweze kuendelea na kipengele ambacho kinafuata cha tatu na cha nne, na ikiwezekana tutaingia mpaka cha tano tuweze kumalizia siku ya leo. Je, aliyeokoka anaweza kuteswa na vifungo, na ni kwa nini anaweza kuteswa na vile vifungo?
Hilo ni swali muhimu sana ambalo watu waliookoka ndio wanatakiwa wajue. Unapomwona mtu aliyeokoka na hali mbaya ya maisha, inamaanisha na kifungo, lakini haimaanishi hajaokoka. Sawa eh?
Amen.
Unapomwona mtu wa dunia ana maisha mazuri ya mafanikio, ujue hana vifungo, isipokuwa tu alichonacho ni dhambi tu ambayo chenyewe kitamtesa akiondoka duniani. Sijui tunaelewana?
Amen.
Sasa watu wanachanganyikiwa hapa. Wanafikiri Yesu alipowaita watu, aliwaita kwa ajili ya wakipokea ule wokovu maisha yanakwenda kilaini. Nataka niwakumbushe watu waliookoka.
Unaweza ukaokolewa lakini ukawa hujafunguliwa. Ngoja niwape mfano. Yesu alipofika kwenye kaburi, alipomwambia Lazaro toka, Lazaro hakutoka.
Toka.
Hakutoka Lazaro.
Alitoka
Akiwa na nini? Amevalishwa nini?
sana.
Je, alimwacha aendelee na maisha na sanda yake?
Hapana.
Alifanyeje? Si alisema mfungueni nini?
Alifungua.
Sanda. Si angeacha tu mwenyewe ajifungue mwenyewe. Kama kule kumtoa kufufuka ndio kunaweza kukamtoa sanda. Si angemwambia tu toka. Kila aliyeokoka amefufuka kutoka kwenye mauti, lakini sanda yake ni lazima aichane yeye ama watu. Kwa nini waichane watu? Maana yake watumishi ndio watakufundisha namna uondoe sanda yako, kwamba wewe ushaokoka sawa, ndani ya kiroho chako umeshaokoka, lakini nje yako umezingirwa na sanda, hutaona maisha, hutajua. Ndio maana mfano wa ile kufufuka kwa Lazaro, Yesu hakuna tukio alifanya kwa kubahatisha ama kutaka kufanya show. Alikuwa anafanya tukio kama somo. Somo la Lazaro ni mtu anaokoka alafu anatakiwa afunguliwe sanda. Baada ya kufunguliwa sanda, tukio la tatu la mtu aliyeokoka ale mema ya nchi. Ndio maana yule aliyekufa aliambiwa hivi, mpeni chakula. Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Sijui unanielewa. Sasa ujinga wa makanisa ambayo yamekosa Yesu aliyekamilika. Unajua Yesu yuko hivi. Ukimwamini Yesu kidogo, anakaa na wewe kidogo. Ukimwamini Yesu wote, anakaa na wewe wote. Hajawahi kufanya udikteta Yesu kumlazimisha mtu kitu asichotaka kukijua. Yaani kama uko kwenye kanisa linalofundisha utakatifu tu, utabaki mtakatifu mpaka unakufa na maskini wa mwisho kabisa wewe. Na unaweza ukafa ukiwa hujaokoka, kwa sababu umaskini unaweza kufanya mtu akufuru Mungu. Imeandikwa kabisa, Mungu usinipe utajiri uliopindukia, sije nikakuacha, wala usinipe umaskini nisije nikakufuru. Sijui watu hawaelewi maandiko haya. Yaani umaskini haufai, wala utajiri uliopindukia uliopita matarajio haufai, unaweza kukutoa pia. Pata utajiri wowote unaotaka upate, lakini usiitwe uliopindukia, yaani usikuzidi uwezo wako wa akili. Utajiri uwe ndani ya uwezo wako wa akili. Ukikuzidi unakumaliza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu aliyeokoka, ameokoka, amebatizwa, tayari amejazwa Roho Mtakatifu, hiyo sio tiketi ya kuweza kufanikiwa. Amefanikiwa tu rohoni, lakini mwilini hatafanikiwa. Ndio maana baada ya kuokoka anatakiwa mtu afundishwe. Afundishwe nini? Kabla ya kuokoka tunamfundisha mtu nini? Hasa angalia makanisa yanavyojichanganya. Kabla ya kuokoka tunataka tumfundishe mtu wokovu ulivyo, aujue ili afanyeje?
Amen.
Aokoke. Baada ya kuokoka tumfundishe kuzaa matunda. Maandiko yanasema basi zaeni matunda yanayopatana na toba. Baada ya toba anatakiwa mtu afundishwe sio wokovu ulivyo tena, anafundishwa ili ufanikiwe sana ufanye nini. Mbaya zaidi, baadhi ya makanisa yanafundisha kitu kimoja, ili ufanikiwe sana omba sana, funga sana ili ufanikiwe sana toa sana. Sasa unatoa sadaka, mbona wafundishi hiyo sadaka unaipataje sasa? Unanielewa?
Amen.
Yaani unafundisha watu tena wengine wanafundisha toa nyumba, hajawahi kukufundisha hata siku moja namna ya kupata nyumba, lakini anakuambia toa nyumba, toa gari, toa. Hajawahi kukufundisha. Ndio maana mimi ninapowaambia watu wanazidi kuongezeka kutoa zaka madhabahuni, wameona mafundisho ninayoyafundisha yanawafungua na kuwaweka huru
Amen.
mpaka mataifa ya nje huko wanatoa kwenye madhabahu. Sio kwa sababu nyingine, wameona mafundisho haya hayajajaa uhuni, hayajajaa utapeli, udanganyifu, yamejaa kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaweza akaokoka na akabaki kwenye vifungo kwa kukosa nini? Amekosa maarifa. Biblia inasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unajua mtu ili akamilike, anahitaji nini? Kwenye Biblia tumepewa huduma tano. Kwa nini tumepewa tano? Ukisoma kwenye Waefeso 4:11 imeandikwa hivi: akateka vipawa akavimwaga kwa watu, akawatoa wengine kuwa walimu, manabii, mitume, wainjilisti na wachungaji, ili mwili wa Kristo ujengwe, ukue, hata tukafikia ukamilifu wa Kristo na utimilifu wa Kristo. Utimilifu wa Kristo ni huu, ukamilifu wa Kristo ni huu. Yesu alihubiri. Yesu Aliponya. Alipodaiwa kodi hakuwa maskini Yesu. Aliagiza Petro akavue samaki, achukue samaki azukae wa kwanza yule kizuka, yani maana yake wa kwanza, amtoe mdomoni, atakuta hela, akaja akalipa kodi. Na akafundisha watu wake Yesu wanatakiwa walipe nini? Akasema aliulizwa hivi, ni halali kulipa kodi ama si halali? Unajua Yesu alikuwa anafanya mijadala kama hiyo. Je, ni halali kulipa kodi ama si halali? Akasema hebu nileteni dinari hapa. Akaionyesha. Hii picha ni ya nani? Akaambia ya Kaisari. Hakikisheni mnampa Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Kwa hiyo zaka iende zake kwa Mungu na inayobaki peleka kwa Kaisari na wewe mwenyewe mgawane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alilipa kodi. Nikuulize swali, watu walipopata njaa Yesu alifanyaje? Aliwapa chakula. Yaani wachungaji makanisa wangekuwa wameweka kwenye muundo huo, hakuna maskini wa hovyo hovyo angepatikana kanisani. Kwa sababu kama kanisa lina watu 1000, maskini anangoja nini hapo kanisani? Hao watu 1000 wanashindwa kukopeshana. Hao watu 1000 wanashindwa kusaidia mwenzao akiwa ametimuliwa kwenye pango la nyumba. Ni kwa sababu watu wanaishi sasa hivi makanisa mengi yanakwenda kibiashara, sio kiroho. Tena hayo ya kiroho. Tena hakuna makanisa yenye ugumu kama makanisa mengi ya kiroho. Sio yote. Ila karibu 90%. Nenda kanisa la kiroho una shida leo, utapewa masharti kwanza ya ajabu, alafu ndio usaidiwe. Si mnaona pale kanisani huwa tunaita watu wanakuja bila kujali dini zao. Tunawasaidia kile tunachoweza kuwasaidia. Tunawaambia, tunawahubiri neno, alafu neno wanaondoka nalo wanajitafakari wenyewe. Na wengine kwa njia Yesu tumebaki nao wapo wameokoka. Si ndio?
Amen. Eh.
Sasa kifungo cha mtu aliyeokoka sio kwa ajili ya kutokuokoka, ni kwa sababu amekosa maarifa. Ukitaka ujue Yesu hajatutuma sisi na wokovu tu, ametutuma na vitu vingine. Kwenye Luka 10 mstari wa kwanza ukienda kusoma mpaka 15, wakati anawatuma wanafunzi aliwaambiaje? Na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Jinsi mtakavyoenda mwende hivi, mwende hivi, muwe na hekima kama nyoka, wapole kama ua. Sasa leo ukienda ukaitukana serikali ikakufunga, unasema hauna kosa. Wakati Yesu alivyoagiza watu wake, aliwaagiza wawe na hekima kama nyoka. Kama Yesu alikuwa anataka tuende hovyo hovyo, tujiendee kibabe. Sasa angesema hivi, nendeni mjiamini, msiogope chochote, nendeni. Yaani watu wana injili za kipumbavu, alafu ukiwaambia wanaona kwamba eti umewakosea adabu. Kwa sababu ujinga uko ndani yao, hawataki utoke ule ujinga. Yesu hakuna mahali aliwatuma watu kama wapumbavu. Aliwatuma watu akasema hivi, muwe na hekima kama, na watuma kama kondoo, lakini muwe na hekima kama nyoka. Yaani maana yake hivi, jitahidini kuwa wajanja kama watu wa mataifa, kama nyoka maana yake kama shetani. Na nielewa vizuri?
Amen.
Kwa sababu nyoka anaaminika ni mjanja na shetani anaaminika ni kiumbe mjanja sana. Maandiko yanatuambia waliookoka tuwe na hekima kama shetani. Ametumia lugha ya nyoka. Kwani huyo nyoka tunasema nyoka ndio alimdanganya nani? Adam na Eva. Kwani hatujui kama nyoka alikuwa ni nani? Si ni shetani?
Amen.
Sasa Yesu aliposema muwe na hekima kama nyoka, unafikiri alikuwa hajui? Alirudia sehemu nyingine akasema hivi tena, wana wa ulimwengu, wana wa ufalme, wana wa dunia hii wana hekima kuliko wana wa ufalme. Kwa nini alikuwa anaisifia hekima? Hekima ipo mpaka kwa watu wasiookoka. Kwa nini? Inawafanya wanafanikiwa, maisha yao yanaenda vizuri. Waliokoka wameng'ang'ania kimoja tu, wokovu, kwisha. Ni ujinga sana kung'ang'ania wokovu bila kuwa na hekima. Ni ujinga kung'ang'ania wokovu bila maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nahitimisha kwenye pointi kwa kusema, kama uko kwenye kanisa halifundishaji mambo ya uchumi. Mimi bahati nzuri nimesomea mambo ya uongozi, nina degree moja ya masuala ya uongozi pamoja na maendeleo ya jamii. Hapa nilipo hapa. Yaani naweza kufundisha miradi mpaka mifugo, kufuga. Tumejifunza mambo yote. Tumejifunza mpaka kuzalisha.
Amen.
Sijui mnanielewa vizuri? Yaani tumejifunza mambo mengi. Na kwa nini tulikuwa tunafundishwa? Na tulikuwa tunafundisha na nia dini, sio secular. Ya kidini, taasisi ya kiroho.
Anasema wameamua kufundisha haya kwa sababu bila maarifa kanisa litaangamia. Maana yake tayari ilishaandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa.
Maarifa.
Watu wangu ni nani? Si watu wa Mungu. Kwa hiyo kinachoangamiza waliokoka, wamekosa maarifa, wamedharau maarifa. Na maandiko yanasema ole wake anayedharau maarifa. Maarifa ni ujuzi mbalimbali wa kuhusu kufanikiwa. Maarifa sio maji ya upako. Maarifa sio chumvi ya upako. Maarifa sio keki ya upako. Ni upumbavu. Ni kufundishwa mtu wewe kwa nini uolewi, sio kumpa keki. Muulize hivi, kwani maisha yako unaishije? Wakija wanaume unawaambiaje? Wewe unatumia kulala naye ili amuone kama atampenda. Hapo ndio kama una akili utamwambia unapolala naye mwanamume, katika saikolojia mwanamume akilala na wewe hakutamani tena. Kwa hiyo acha kulala na wanaume mpaka apatikane naye kuoa, utaolewa. Wala huna haja kumpa keki, wala huna haja kumdanganya na mafuta. Anaolewa. Zaidi ya kuomba ni maombi tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi katika maisha yangu, yani nimegundua udanganyifu wa sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Kuna kipindi nilijiuliza, nilimwombea kichaa akapona mzima barabarani. Kichaa wa matope yule, wale vichaa original, sio wa baba, yani wa barabarani yule. Mpaka alipopona wakati namchukua wale Masomali wakakodisha gari, yani wakashangaa mno, watu walijaa sana. Maana ilikuwa barabarani. Watu wakasema, yani wakajiuliza, mama mmoja wa Kiarabu akaniambia akasema, mtumishi wa Mungu. Yani mpaka yule mama akaanza kama kujipendekeza kwangu kwamba yani anatamani nawe awe kama Mkristo. Lakini alikuwa sio Mkristo, alikuwa Muislamu. Akasema, baba njoo, kipindi hicho niko hali ya chini tu sana. Nikiwa na baiskeli, nikaweka baiskeli yangu kwa huyo mama wa Kiarabu. Niingie kwenye gari nimpeleke yule kichaa aliyepona, kwa sababu alikuwa ni kichaa wa pili kupona mikononi mwangu. Na katika wote hakuna niliyemponya nikiwa nimefunga na kuomba, bali wamepona kwa sababu ya neema iliyo ndani yangu. Wala sikuwa na mafuta, sikuwa na chumvi. Najiuliza ni nguvu gani ilikwenda kumponya yule kichaa kama si nguvu ya Mungu? Kwa hiyo nguvu ya Mungu mpaka chumvi, nguvu ya Mungu ni mpaka maji. Kwa nini wale walipona bila maji, bila chumvi, bila nini? Si maana yake Mungu alihusika. Na nataka niwathibitishie watu wa Mungu, tabia ya kutumia vitu unamwekea ukuta Mungu asitumike na wewe. Yaani hivi unajua maana ya kutumia kitu? Maana ya kutumia kitu inafanana na mtu anayetaka kula chakula bila kugusa mikono. Sawa. Tabia ya kutumia vitu haina tofauti na kusema unamuogopa Mungu. Kwa nini? Wale watu wanaoogopa wasipate magonjwa ya ukimwi wanatumiaga vitu. Sawa eh?
Amen.
Na wanapotumia vitu ni kuzuia ili wasikutane uso kwa uso. Sawa eh? Lakini watu walio safi si wanafurahia wakiwa mke na mume wakiwa bila vitu vyovyote. Ndio uelewe madhara ya kutumia vitu. Maana yake ni kujiwekea ukuta ili usikutane uso kwa uso na nani? Na Mungu. Na hicho kinachowaponza watu. Sasa mtu badala ya kufundishwa, ukifundishwa maana yake unakutanishwa na Mungu. Ukitumia kitu maana yake umefichwa kuhusu nini kitafanya kazi, nini utafanikiwa. Umefichwa, maarifa umeyaweka pembeni. Unatumia kiroho wakati ambapo sio pa kiroho. Sina nielewa vizuri? Siku ukihudhuria mahakamani afu mkute mtu ambaye anaenda mahakamani kiroho roho, utacheka mpaka ufe. Kwa sababu anaweza akaambiwa hivi kwamba wewe umekwenda pale kwenye nyumba ya watu na ulipofika umekutwa unamwombea mwanamke ambaye ameolewa na mume wake alikuwa ndio anarudi, umemwombea yule mwanamke na ukawa umemkumbatia. Yeye atasema hivi, oh haleluya, mahakamani hapo. Oh haleluya, ni kwa sababu hawajui, hawa watu hawajui. Mahakamani unaambia hivyo. Kwamba wewe una nidhamu kiasi gani wakati mume wake hayupo? Unamwombeaje unamkumbatia wakati mume wake hayupo? Si unanielewa vizuri?
Amen.
Na unajua ana mume yule. Si unanielewa? Hata kama alikuwa na jambo la kumfariji, si lazima uelewe mtu huyu anafarijiwaje? Hawajui mimi na upako, wala sikuwa na hisia mbaya. Ni kweli wewe unajua ulikuwa una hisia mbaya. Wengine lakini ambao wamekukuta, huyo aliyekukuta sasa. Tunaelewana vizuri? Maana yake ujinga haupo pamoja na Injili. Injili ipo pamoja na hekima.
Aliokoka akajifunza hekima, akajifunza maarifa, ndio atakayefanikiwa. Aliokoka akaendelea kujifunza kuokoka. Yaani kuna watu wameokoka kila siku anaendelea kujifunza kuokoka, yaani hajaujua wokovu tangu ameupokea. Kila siku anafundishwa kuokoka, kila siku anafundishwa upendo. Wewe, yaani darasa gani wewe ambaye hufuzu? Yaani wewe tangu umeokoka na miaka 10 mpaka leo unafundishwa upendo, bado hujawa na upendo. Basi utakufa bila upendo. Mimi nikifundisha watu najua wameshabadilika. Nitakachofanya ni kuwapima kwa vitendo. Je, wana upendo? Wakija watu wapya nitawafundisha tena hao upendo. Baada ya kuokoka nitafundisha upendo. Nikimaliza nawafundisha habari ya kufanikiwa na kuwasaidia wengine na kuwakarimu wengine na kuwasaidia. Ninasema hivi ili kuwaponya watu waliofungwa kwenye makanisa ambayo hayafundishi mabadiliko. Kuna mtu juzi alikuwa ananiomba msaada. Yuko kanisa moja sitalitaja. Lina misimamo mikali na wanajiamini wao wameokoka kuliko wote. Na kuna makanisa ya ajabu sana. Yaani Yesu ana watu ulimwengu mzima, afu kanisa lako liko hapa Tanzania, unatutishia kwamba eti la kwako limeokoka kuliko wote. Kwa hiyo Yesu kahama kote ulimwenguni, yuko Tanzania kwenye kanisa lako. Huu ni utapeli uliopindukia. Yesu ana watu kila kona, mpaka kwenye madhehebu ya watu wasiookoka kuna baadhi mle ndani ni wa Yesu wameokoka kabisa. Yaani madhehebu yasiyookoka. Kuna wanafunzi wanaitwa wanafunzi wa siri ambao walikuwa wanamwendea Yesu usiku na walikuwa kwa Mafarisayo, nao waliokoka wengine. Yesu ana watu wengi, huwezi kumzuia kwa mwekea mipaka eti yani ili uwe umeokoka ni lazima iwe hivi. Lazima ni vizuri waungane na tuliokoka wenzao, ili kama hana nguvu za kuweza kulinda wokovu wake pamoja na wasiokoka atoke huko. Ndio maana anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Lakini haina maana Yesu hana watu sehemu nyingine. Kuna nchi ambazo hazina makanisa yaliyookoka. Unategemea kwamba waliojua wokovu mle hawaokoki? Wanaokoka na wao. Mungu ana watu wengi sana. Sasa nimalizie tu kusema, ukiona ufundishi mafanikio kwenye kanisa usitarajie kuja kufanikiwa. Na kama ukiingia kanisa hilo una mafanikio, tarajia kupunwa pesa zako zote, tarajia kuuza nyumba na magari, maana hutafundishwa njia ya kuingiza pesa. Utafundishwa tu habari ya Yesu na wokovu kila siku, na utafundishwa kutoa sadaka, lakini ufundishwi kutafuta sadaka hizo. Hiyo ndio makanisa ya ajabu sana. Hicho ndio kifungo cha waliookoka. Nadhani hapo kama mtu ana swali ataniuliza baadaye, ndio ninaweza kufundisha baadaye kwa maswali. Twende kipengele kingine.
Mtazamaji, nazidi kukaribisha katika kanisa letu la Lango la Baraka kwa Hakimu. Unaweza kupiga simu namba 0715 64 51 50. Tuko Mbezi kwa Hakimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa tunaingia katika kipengele cha namba 4. Ni dalili gani ambazo mtu anaweza kuwa nazo katika maisha yake katika kupitia kufungwa? Yaani kujua kwamba mimi nimefungwa kwa njia hii. Anaweza kujua, yaani uweze kunanili kumwelekeza yule mtu kwamba anaweza akafungwa kwa njia ipi katika kifungo ambacho anaweza kuwa nacho kwenye maisha yake.
Amen.
Katika kutafuta kazi, biashara, anaona yani anapata kipato chake, lakini katika matumizi yake anaenda tofauti, anaingiza, yani inakuwa tofauti mbalimbali hivi.
Ndio.
Karibu.
Asante sana kwa swali zuri sana mtangazaji wangu wa ofisi ya Nabii, akiwa kama mtangazaji msaidizi. Mtu anaweza kujua kuwa amefungwa kimaisha kwa kujipima ye mwenyewe na walio karibu naye. Wao wamefanikiwa, wewe uko vile vile, na wote mko katika elimu moja, imani moja, yani wote kama ni walokole ni walokole wote, lakini walokole wale kule wanafanikiwa kuliko nyinyi. Unagundua hapa kwetu kuna shida, hapa kwenye ulokole huu wa kanisa hili kuna shida. Ukoo, kabila moja, kazi moja, ujuzi moja, eneo ni moja, yani kila kitu aina moja ha? Na unashangaa hujafanikiwa, unakuwa tofauti na hao. Hata mwende kuomba kazi pamoja unapata wewe upate, na inakuwa kila mara inakuwa hivyo. Pia unaweza ukajua kuwa umefungwa kupitia mahubiri kama haya. Hivi anaposikiliza mtu anagundua kweli mimi nina matatizo. Yaani hapa tunachofanya, kwa sababu kwa kawaida kama mjui mahubiri ni unabii. Maana yake huwa unatabiri kitu kinachokuja, ama unafunua mambo yaliyojificha. Mtu anafunuliwa habari zake kupitia hata mahubiri. Mahubiri ni unabii, ndio maana Biblia ni unabii. Kila anayehubiri Injili huwa anaitwa ni nabii kwenye kitengo chake. Inawezekana akawa ni nabii mchungaji, nabii mwinjilisti, kwa sababu maneno ya Mungu ni unabii.
Si tunafahamu hilo? Kila mtu ni nabii. Maadamu yeye ameokoka, anamjua Yesu, ni nabii. Kwa hiyo maneno tunayofundisha yanafungua mtu, kwa sababu ni unabii. Kwa hiyo mahubiri, mafundisho au kupitia watu wanaomjua yeye zaidi huyo mtu, watamwambia sehemu ambapo hayuko sawasawa, ana tatizo. Akisikia nafsini mwake amepona. Lakini pia anaweza akasikia minong'ono ya sauti ndani yake ikisema, hapa hali yangu hapana, haiendi sawa, hapa sio sahihi. Yaani yeye mwenyewe ndani yake, unaona, ikimwonyesha hivyo hatafanikiwa ndani yake. Hiyo ni dalili pia kujua kweli kuna tatizo. Kwa nini sifanikiwi hapa? Si unafahamu watu wanahamahama. Si unaona mtu anaweza kahama kazi akahamia kazi nyingine. Ujue kuna kitu kimemfanikisha kwamba kimemwambia hapa huwezi kufanikiwa. Kuna mtu anaweza akahama kanisa akaenda kanisa lingine. Mimi nilikuwa na imani ya kwanza ya Kristo hivi. Kwa nini niliondoka? Niligundua kwamba kwenye upande wa kiroho mimi niliondoka kule sio kwa ajili ya kutafuta chochote kwa Yesu. Yaani wakati wa imani ile nilikuwa naamini sana masuala ya utakatifu wa Mungu huu tuliopokea. Lakini nikiangalia sasa kwenye ile imani tunachofundishwa, yule anayetufundisha mwenyewe mlevi. Kwa hiyo nikachukia sana, nikasema haiwezekani. Nilipopata akili nikasema huku ni kudanganyana. Yaani nifundishwe na mwalimu wa dini mlevi, alafu anatuambia imani inatupeleka mbinguni. Mbinguni tunaenda na ulevi? Yaani na matukio mengi mpaka wachawi walikuwa kanisani, walikuwa wanahesabika, wanajulikana kabisa, yule mama mchawi, tena wajumbe wa kanisa. Sasa nikajiuliza hii dini ni dini gani? Yaani ni neema. Ujue neema ikiingia unakuwa unajiuliza. Isipoingia neema unaona kila kitu ni sawa sawa tu. Kwa sababu na wewe si una giza. Ila ukiwa na nuru unamulika, unaona yule pale kibwengo, yule pale kapaka kale kambuzi, unaona. Kwa sababu nikasema hamna, kama ni imani inapeleka watu mbinguni na imani ni utaka. Mbona tuna wachawi humu? Nikasema, nikamwambia mzazi wangu, siendi kanisani kama makanisa yote yako hivi, siendi. Labda kama kuna makanisa mengine. Wakati huo sasa sina ufahamu kwamba kuna makanisa mengine. Baadaye nakuja kusikia habari za wokovu, nikaanza kujua hivi wokovu ni nini, kuja kujua ndio kuja kuokoka. Si unaona nilihama. Baada ya kuhama ndio kumenibadilisha. Mpaka leo ningekuwa muumini mimi, nisingekuwa mtumishi, kwa sababu kwa imani hiyo ili uwe mtumishi unahitaji kulazimishwa kwenda kusoma masomo kadhaa. Kule hawawi watumishi kwa kuitwa na Mungu, wanakuwa watumishi kwa kusomea. Kwa hiyo hata kama wewe jambazi unaweza kuwa mtumishi tu. Hata kama muuza unga kule unaweza kuwa mtumishi. Kwa sababu hawakuchukui ukiwa mtumishi. Unanielewa? Wanakuchukua tu wakiona kwamba una interest hizo. Kuna watu wanasomea, wanaenda kusomea kwa seminari zao, wanasomea vyuo vyao vya Kikristo vya mbalimbali. Anatoka hata kwenye dini yake yote anasomea tu. Ni hivi kwamba unaweza ukajua kuwa una vifungo kutokana na kutafakari, kuambiwa, kujichunguza na kujifananisha wewe na hali yako unayotakiwa kuwa nayo. Je, mnaendana? Wewe unakuta mtu eti msomi kabisa. Unakuta mtu ni dokta. Kuna bwana mmoja ni dokta afu alikuwa anaombaomba. Nilishangaa sana. Nikamwambia hivi, wewe sio bure, una matatizo. Haiwezekani baba yako alikuwa dokta, amefariki, umeachiwa urithi, duka la madawa, wewe ni dokta alafu hufanyi kazi ya udokta, unaombaomba. Ndio hivyo bwana, yaani unajua kweli mnisaidie tena kuniombea. Nikamwambia unatakiwa uokoke wewe. Kuna vifungo vingine mtu mpaka aokoke. Nikamwambia unatakiwa uokoke sababu niligundua ni mlevi wa kupindukia. Ni mlevi wa kupindukia. Sasa tangu lini ukatibu watu ukiwa umelewa? Yaani anaamka asubuhi amelewa. Kila akiajiriwa mahali anafukuzwa. Sasa unafikiri kifungo hicho kinaondoka chenyewe? Si mpaka mtu aokoke. Naye kang'ang'ania dini sasa. Unaona sasa? Yaani huwezi hata siku moja kwamba eti usijue kuwa umefungwa. Unajua, ila sasa kiburi kinamzuia mtu asiamue. Jeuri, vitisho, ujinga, yani kutokujua kwamba ana haki ya kuamua lolote, hana haja ya kwa mfano mtu anataka kuoa, kwani lazima upangiwe na wazazi wako? Kwa nini ufungwe kifungo cha kuoa una mzazi wako anamtaka? Si unaweza mzazi anakusaidia kushauri, hebu wao watu wa tabia hii na hii na hii na hii, lakini hawezi kupangia ni mke wa aina gani uoe. Eti yule mweupe ndio tunamtaka sisi. Hiyo haikuhusu. Sasa kwa mjinga anasema wewe unaogopa, ni wazazi wamesema, kwa sababu hajui maandiko yanasema watoto wa kiume atawacha wazazi wake, alafu ataambatana na mke aliyemtaka yeye mwenyewe.
Kuacha manake kutengana, kutokuwa kuhusiana nao kwa habari ya ndoa yako. Yaani wewe unayeoa ndio utayajua mwenyewe ya ndoa, na unayeolewa utayajua mwenyewe. Usitake familia ndio ije iweze kuwa ndio ndoa upande wa mke, ndio ndoa upande wa mume. Yaani wao wao maamuzi, wakiwa waamuzi tu ndoa imekufa. Kwa hiyo mtu anajua kuwa amefungwa yeye mwenyewe kutokana na maisha yanavyoenda. Anajua kabisa kwamba mimi sio kawaida hii. Hii hali sio hii. Mbona naona natokewa na hali hii? Mbona nakuwa hivi? Yaani anajijua. Mimi nimeokoka kweli, lakini mbona maisha yangu miaka na miaka yako hivi? Hiyo ndio dalili ya mtu kujijua kwamba amefungwa. Anatakiwa apate mtu aliye na wokovu kamili, sio wokovu nusu nusu. Kwa sababu sikiliza, kuna wokovu wa hapa kwa Yesu, kuna wokovu wa moyo wa Yesu. Basi umetulia. Kwani moyo unaonaga unatembea? Si unadunda tu kwa hapo hapo. Sawa? Huo ni wokovu wa moyo wa Yesu, unaitwa moyo wokovu wa mbinguni huo, ambao kila mtu anao. Lakini kuna wokovu wa mikono ya Yesu. Kama wokovu wako umeotesha mikono, hii mikono ina kazi zake. Si unaelewa vizuri? Itakupa kubarikiwa kazi za Mungu. Alisema nitabariki kazi za mikono yenu. Hajasema nitabariki mafuta ya upako yenu ili mpate hela. Hajasema nitabariki chumvi mpate hela. Hajasema nitabariki maji ya upako mpate hela. Wewe bwana wewe. Kasema nitabariki kazi za mikono yenu. Akimaanisha nini? Ukiona unapata hela unatakiwa kufanya nini? Kazi. Ukimaliza tu ibada ni kuomba maombi, nenda kafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo sasa mtu anajua kabisa kuwa amefungwa, sio kwamba hajui. Mtu anajua kabisa. Mbona hata mataifa wao wanajua, wanasema naona mambo yangu sielewi mimi. Naomba nyinyi wenzetu mnajua, mna neno la Mungu mnisaidie. Kwa sababu gani? Kajua. Mtu anajua. Mimi nadhani kwenye maswali, labda kama kutakuwa na maswali, watapiga simu hapo kwenye maswali, ushawapa namba ya simu, watapiga.
Amina.
Twende kipengele cha mwisho.
Shalom, shalom. Ninawakaribisha watu wote utakapoweza kupewa nafasi ya kupiga simu pale mwishoni. Na wakati tunaendelea, unaweza ukatuma ujumbe wako, ukauliza swali na utaweza kujibiwa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujaingia kipengele cha mwisho, nimkaribishe mama yetu na yeye kama atakuwa na neno, atakuwa na swali kwa kutoka kwenye kipindi ambayo tumetokea hivi. Karibu mama yetu.
Amina. Shalom.
Shalom.
Shalom. Nashukuru sana kwa ajili ya kipindi tena kama hiki ambacho kinaendelea.
Sauti kule usikike.
Shalom wana wa Mungu, nashukuru sana kupata nafasi tena ya kujadili tena somo hili ama kipindi hiki. Kuna mambo mengi tumejifunza kuhusiana na vifungo na tumetambua kwamba kweli maisha ya mwanadamu yamekuwa kama yamefunikwa, yani maisha mengi, maisha ya watu wengi yamefunikwa na vifungo, na pale usipojua ama usipogundua kwamba ni nini kinakusumbua, basi utaishia kuteseka. Basi nashukuru kwa nafasi hii, naweza nikauliza swali kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anatuelezea juu ya masuala haya ya vifungo. Swali la kwanza ambalo naweza nikasema la kwanza, yapo mengi. Nasema, unafikiri wote ambao hawana maendeleo mazuri ya maisha wana vifungo?
Wote ambao hawana maendeleo ya maisha ama mafanikio, je, wana vifungo? Jibu ni ndio na hapana. Ndio, ikiwa watu wao hawana maendeleo ya maisha mpaka wanaondoka duniani. Yaani hivi, Mungu hana injili ya kutokufanikiwa. Kuna watu wataanza kuuliza hapo, kweni labda sio tatoa mfano wa nani? Sio utasema labda Petro alifanikiwa. Nani aliyetuambia habari za Petro maisha yake ilikuwaje? Kuna mtu anayejua? Hatujui. Sisi tunajua tu maisha yake ya kiroho, si ndio? Kwani Paulo alifanikiwa? Nani anayejua kwamba Paulo alifanikiwa au hakufanikiwa? Kwa hiyo mtu asijitolee mfano kwenye vitu ambavyo havijaandikwa kule. Atupe tu mfano wa je, ni nani ambaye Mungu alijisifia kwa sababu ya kutokufanikiwa kwake? Utagundua hakuna.
Kwa hiyo hakuna furaha, hakuna utukufu. Kwanza ukisoma kitabu cha Waraka, kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8, Mungu hufurahi sana vile mzaavyo matunda, mnavyofanikiwa yani. Sasa unafikiri Mungu anafurahia mtu asipofanikiwa? Kwa sababu hiyo wote wasiofanikiwa kabisa, narudia, kwa mfano Mkristo kuwa ombaomba wala sio mpango wa Mungu, ni kifungo. Labda Mkristo awe ombaomba kwa sababu amezuiliwa kuweza kufanya kazi yote. Yaani hana mikono, hana miguu, kipofu, hawezi kwenda popote. Huyo anaweza kawa Mkristo safi. Ndio maana nikasema inaweza kawa ndio pia na inaweza kawa hapana, lakini ni wachache sana ambao anakuwa hana kifungo isipokuwa hawezi kufanya lolote. Kuna viwete wana kazi tena wana uwezo mkubwa. Maona kuna vipofu wanafanya kazi. Sawa? Kipofu mwenyewe anakuwa ombaomba, lakini kuna vipofu ambao anaweza kabuni biashara na akawa amemwajiri mtu. Umenielewa? Ama mtoto wake akamwajiri. Na mtoto wake hawezi kumdhulumu mzazi wake. Unaona? Unaweza kuona maisha jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo ni kwamba hivi mtu akitaka kuwa hajafanikiwa anaamua kwamba akae hivyo mwenyewe, lakini kuto kufanikiwa ni tendo la muda mfupi tu kuelekea mafanikio. Yaani sio kila ambaye hajafanikiwa leo ana vifungo. Kuna wengine hawana vifungo ila ndiyo anaendelea kufanikiwa kidogo kidogo. Lakini kama ni mtu ambaye amekaa maisha yasiyofanikiwa siku zote, huyo ni kifungo. Huyo ni kifungo. Yaani ni kifungo, inawezekana kifungo chake sio mapepo, ni akili tu, ufahamu wake umefungwa. Hana uelewa. Pamoja na kwamba mimi kama nabii nafahamu vifungo zaidi ya hivi tunavyovisema hapa. Yaani hivi ninavyozungumzia ni vile vya nje. Kuna vifungo vya ndani kabisa. Vifungo vya ndani, mfano laana, zile aina za laana na milango ya laana ile, kwamba huyu pengine alilaaniwa na wazazi, wazazi wao wote walikuwa maskini, ni miongoni mwa hivyo vifungo. Kuna wengine ni kwamba alikuwa labda yeye mwenyewe aliiba cha mtu akalogwa, unaona? Ama yeye mwenyewe alifanya tendo lolote lile baya akafungwa. Wengine kwenye masuala ya ndoa wanafungwa kwa sababu alifanya mahusiano alafu akatiwa kifungo huko. Sijui unanielewa vizuri, ili asifanikiwe akienda huko. Sawa eh? Yaani kuna vyanzo vingine vya kiroho vya ndani zaidi. Mimi ninavyozungumzia ni hivi vya cha kwanza, ili mtu aweze kuwa free, ajitahidi kujua mambo mengi yanayomhusu yeye na maisha yake ili asibaki kwenye vifungo. Anaweza kaa kwenye kifungo kwa muda alafu aondoke kwenye vifungo.
Amina.
Ndio maana tuna kipengele cha je, mtu anaweza kaondoka kwenye vifungo?
Amina. Jazie tena hapo kwamba je, kwa mfano labda wote ambao wamefanikiwa hawana vifungo?
Wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha ya kawaida watakuwa na kifungo kimoja tu ambacho ndio kinaweza kumsumbua. Tunaelewana vizuri? Nikizungumzia kufanikiwa maana yake ni kufanikiwa katika yote. Lakini kama atakuwa hajaokoka ana kifungo kimoja tu cha kiroho. Kwenye mwili kifungo hakuna. Kwa sababu pesa anayo, nyumba anayo, usafiri anao, mke anayo, watoto anao, vyote vinavyotakiwa mtu kufanikiwa anavyo. Isipokuwa tu hana Yesu. Huyo ana kifungo kimoja cha kiroho. Kwamba amefanikiwa kwenye maisha ya duniani, kafanikiwa. Hatuwezi kusema hajafanikiwa. Tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Mbona ana kila kitu? Na kila kitu ni mafanikio, yametajwa kwenye Biblia. Kwamba muwe na kila kitu, mfanikiwe, muweze kuwasaidia na wahitaji. Kwa mfano Biblia imeagiza pale, mumlishe mwenye njaa chakula, mumvishe asiye na nguo, mkamtazame mgonjwa. Wewe unawezaje kumlisha mtu wakati wewe mwenyewe chakula chako ni cha shida? Yaani ili umtumikie Mungu lazima ufanikiwe. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Lazima ufanikiwe. Hata kama leo hujafanikiwa, lakini kufanikiwa kwako ni lazima. Lazima utafute kufanikiwa. Yaani kama kuna injili imekupitia inakwambia mafanikio hayana maana yoyote, umelogwa akili. Yaani hiyo injili sio ya Yesu. Huyo mtu kalogwa akili.
Amen.
Umenipata vizuri hapo?
Amina. Nilikuwa naulizia pia kwa upande wa watu ambao wamefanikiwa. Kwa watu ambao wamefanikiwa, yani mtu kafanikiwa na kila kitu, Kuna vile vifungo ambavyo unakuta hata kama mtu kafanikiwa kiroho na kimwili, lakini kuna vifungo ambavyo vinatokana na ukoo. Kwa mfano, anakuambia si tuna mwiko kwenye, yani kwenye familia, yani kwenye ukoo. Kuna vile vifungo ambavyo yani unaambiwa hauwezi kuoa labda kwa mfano tuseme kwetu, kama yani kikwetu, huwezi kuoa ukiwa kama kijana ndio unaanza kuoa, utakiwi kuoa mwanamke mwenye mtoto. Endapo utaoa, mtoto wa kwanza atakayezaliwa atafariki. Labda ndio ukoo wetu, yani ndio kabila letu linavyokuwa hivi. Je, kile hakiwezi kuwa ni kifungo cha mtu ambaye amefanikiwa kiroho na kimwili? Vifungo kama hivyo vipo vingi, vipo vingi.
Tunasema masharti. Masharti yote yanayowekwa yasiyolenga mafanikio hayana maana. Kama ukoo unasema hatutaki mtu aoe mwenye watoto, maana yake wanataka kuepuka mgogoro, na mgogoro sio mafanikio. Si unaelewa vizuri? Kwa sababu Biblia yenyewe haielezi kwamba kuwa na migogoro ndio mafanikio, au kuoa mtu ambaye keshaolewa na mtu mwingine akapata na watoto ndio uoe kama ndio mafanikio. Biblia inazungumza mtu akioa mke awe mke ni wa kwake yeye, ndio wa kwake yeye, ameanza yeye. Haya yanayoendelea duniani yote haya ni kufeli kwenye mafanikio kwa mujibu wa Biblia. Ni kufeli. Kwa hiyo ni kwamba kwa mfano tukizungumza kwa mfano huo na mifano mingine, masharti yoyote yanayompelekea mtu kuingia kwenye matatizo au migogoro, hayo sio, hayawezi kumpa mafanikio. Maana yake ni vifungo. Kwa mfano mtu akitaka kuoa mwanamke lakini mke ana mtoto, mazingira yakaonyesha hakuwezi kutokea mgogoro wowote na mgongano wowote, na mke akawa na sifa njema, akioa hakuna tatizo. Ila kama hajachunguza ataoa na kupata kifungo. Siku nyingine ameoa afu akajikuta mke wake huyo aliyemuoa akisafiri kwenda kwao anakumbana na mume wake wa zamani, akirudi kwake ni mke wake.
Amina. Kwa hiyo unaona kifungo hicho kwa upande wa tukisema kifungo kwa mwanaume ambaye ametoka kwenye kabila lenye masharti kama. Je, mwanamke ambaye sasa naye yumo kwenye ile ile ukoo wenye masharti, ana watoto. Na kumbuka kwamba ile sharti lilitoka kwao pia, ambao wenye watoto hawaruhusiwi kuolewa na ile ukoo. Kwamba ndio kijana anaanza kuoa haruhusiwi
Ukizungumzia mwanamke, zungumza masharti yao ukoo yanasemaje. Tunataka tujibu vifungo vyao yeye. Sio akubali wakati hiyo sasa ni nje ya mada. Mada inasema vifungo. Kwa hiyo mwanamke lazima tujue kwao kuna vifungo gani, kwamba wao hawatakiwi. Utuambie mwanamke ameolewa na mwanamume mwenye watoto lakini kwao haruhusiwi, ndio tutakuelewa kwamba uko ndani ya mada.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoelekea kumalizia kipindi chetu, tumalizie mada ya mwisho ya kuhusu kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ili kufunguliwa kwenye vifungo.
Ili kufunguliwa, je, inawezekana?
Je, inawezekana? Inawezekana na kanuni inayoweza kumtoa mtu kwenye kifungo chochote. Cha kwanza kabisa, asikubali akishakuwa ni mtu mzima na akili timamu, asikubali kulazimishwa kuamini kitu. Narudia, asikubali kulazimishwa kuamini kitu. Awe huru kuanzia na akili yake timamu kujifunza chochote, kujua chochote, kuamua chochote, kushauriwa na kupokea ushauri. Si unaelewa hapo? Huyo mtu lazima atafunguka. Asiwe mbishi, asiwe mkaidi. Hata kama ameamini uongo, asipokuwa mbishi atakutana na ukweli, atagundua kule uongo. Unaona? Hata kama kuna masharti kwenye ukoo wao amepewa, akikutana na watu wengine ukatataa masharti yale amepewa, yani ya nyumbani kwetu, lakini ni ya uongo, wanatudanganya tusifanikiwe wale. Atakwenda kwenye masharti mengine, atafanikiwa. Kwa mfano Wamasai walikuwa na mila zao, wale marufuku kusoma. Wale walikuwa wanatakiwa wawe wachungaji, wachunge tu. Na wanawake wa Kimasai wabaki kuwa wake tu na kukamua, yani wakamuaji nyumbani. Unaona? Sasa kwa nini wengine wameshakuwa wasomi mpaka tukawa na waziri mkuu anaitwa Sokoine? Si walivunja masharti? Mtu akivunja masharti anakuwa huru, Akivunja masharti ya vifungo vyao lazima awe huru. Kwa hiyo mtu akivunja masharti ya kifungo cha kidini lazima awe huru. Yaani usiwe kwenye dini kama mtu ambaye uko kwa hofu, unaogopa. Yesu alisema hivi, watu wakiijua kweli, kweli itawaweka kuwa huru. Ukiona uko kwenye imani ambayo hata kutoka, yani kutoka kwenye wewe imani unatamani utoke wewe, ila unaogopa, ujue umefungwa, uko kwenye kifungo. Hicho kinachokuambia uondoke, maana yake kuna ukweli umeujua. Ila sasa unaogopa, wewe unatumikishwa. Hauko huru wewe kama Injili inavyosema. Ama uko kwenye dini, uko kwenye dhehebu, unashindwa kutoka kwenda dhehebu lingine kwa sababu ya masharti uliyopewa, vitisho uliopewa. Huyo umeshadanganywa wewe. Huo ni udanganyifu umepewa. Kuna makanisa mtu anaambiwa na hapa uruhusi kutoka, ukitoka hapa hutafanikiwa, utaharibikiwa maisha yako yote. Huo ni utapeli, kwa sababu yeye sio Yesu aliyekuokoa. Ni utapeli. Siku ukigundua huo ni utapeli ukatoka, hutaona matatizo yote yakikupata. Ni udanganyifu, unatishwa. Nilisema hofu ni mojawapo ya kifungo. Kwa hiyo ukiondoa hofu, ukiondoa uongo, ukiondoa ujinga, ukaanza kujifunza kila jambo, ukaondoa ukaidi, ubishi, ukaondoa kutokubali kuambiwa, ukabaki kuwa flexible, uko tayari kusikiliza na kuamua unataka ama utaki mwenyewe. Yaani wewe ushafunguliwa maisha yako yote. Uko kubali kujifunza, uko tayari kujifunza, uko tayari kusikiliza, uko tayari kuambiwa na kusikiliza na kuamua mwenyewe bila kulazimishwa. Yaani wewe huwezi kukaa kwenye kifungo. Hiyo ndio njia ya kufunguliwa mtu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Tunakukaribisha kwenye ibada zetu za kila wiki. Jumatano tuna ibada zetu, siku ya Ijumaa tuna ibada zetu pale Lango la Baraka saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili, pamoja na siku ya Jumapili kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka saa 7 mchana.
Time za jioni, jioni saa 10.
Kwa hiyo tunakualika, unaweza ukapiga simu namba 0715 64 51 50. Tunapoelekea kwenye kipindi cha maswali, unaweza ukapiga simu kupitia hiyo hiyo namba 0715 64 51 50.
Ndio.
Karibu kama una lingine la nyongeza kuhitimisha.
Kuhitimisha ni kwamba ni kushauri wewe uliofungwa kifungo chochote, hata kama ni umaskini, umefungwa kwenye masuala ya ndoa, umefungwa kwenye masuala ya uzazi, umefungwa kwenye masuala ya elimu, yani elimu kwako ni ngumu, umefungwa kwenye masuala ya kupata kazi, umefungwa kwenye masuala ya kibiashara, yani unajua kabisa mpaka unasema hata mimi nimefungwa, unajijua. Tafuta kanisa kama la Nabii wa Ishara Tanzania, kama unalo huko uliko, maana wengine si ajabu mko Ulaya. Ama fika Mbezi kwa Hakimu, mahala ambapo watu hubadilishwa kupata injili ya kubadilika kutoka katika hali ya ujinga kuja kuwa mwenye hekima na akili, kubadilika kutoka katika hali duni kuja kuwa na hali ya mafanikio kwenye maisha yao, kutoka kwenye hali ya kutokuwa na uelewa na kufika mahali kwa unaelewa. Njoo Mbezi kwa Hakimu, alafu ukumbane na madarasa ya kina kama haya hekima na maarifa, uone kama utabaki kama ulivyo. Nataka nikwambie, huwezi kubaki kama ulivyo. Huwezi kuwepo mahali penye chemchem kama hii alafu kabaki kama ulivyo. Lakini pengine uko mbali kwa mataifa ya kule nje. Kuna watu wa Kenya wakasema tunatamani nabii ungekuja hata Kenya. Bahati mbaya mimi sipendi kutembea sana, lakini Kenya nitakuja. Nitakuja Kenya. Lakini kabla sijaja, namba ya simu umepewa. Tumia hiyo namba ya simu, utapata maelekezo, utapata au unaweza ukajiunga hata na group letu la Nabii wa Ishara Tanzania kwa ajili ya kujitoa kwenye hilo grupu, na kupitia sadaka yako unaitoa utafundishwa, utaombewa, utaelekezwa mambo muhimu kinabii yatakayokufanya ugundue kifungo kilichokuwa kimekufunga na njia itakayofanya utoke na kwenda kwenye mafanikio. Na kukaribisha sana wewe utakayefunguka kwenye hii elimu, umepona. Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu awabariki sana. Tunazidi kuwakaribisha kwenye ibada zetu.
Na sasa hivi tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini katika mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine kijacho. Nikukaribishe katika kipindi ambacho kitakachokuja kuendelea, kipindi cha unabii. Karibu sana, kitakuwepo muda sio mrefu, na Mungu awabariki sana.
Ambacho kitakuwepo leo jioni.
Karibu sana katika Lango la Baraka, Mbezi kwa Kimu. Mawasiliano 0715 64 51 50.
Amen.
Ulikuwa nami mtangazaji Alex Evodius, na wapenda na Mungu awabariki. Amen.
Mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana.